Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki, kama huja subscribe usiondoke bila kusubscribe. Angalia, au ni Hezbollah washakamata jeshi la Israeli ambaye kule Lebanon walikuja na tenki lao, wengine wamekimbia, lakini huyu ndio kapatwa na kichapo. Unaona wanavyomchapa hapo, wanamtia adabu vizuri sana, yani wamemkamata akiwa kwenye tenki la vita. Sasa yeye wenzake wameuliwa na wengine wamekimbia, lakini yeye ndo amepatikana anakula kichapo. Kwa sababu gani wanafanya hivyo? Houthis unajua sasa hivi ni watu ambao sasa hivi wako na nguvu kushinda hata Hamas, kwa sababu Houthis wana vifaa vya kutosha. Houthis sio kama Hamas. Hamas hawana vifaa vya kutosha, Hamas hawana chochote. Yani Hamas walikuwa tu wapo tu pale tu kujibahatisha bahatisha, tuseme ni wakubahatisha, hawana kitu kikubwa sana. Sasa hivi wanaweza kasemekana kama Hamas wako nacho, wanaweza kafanya hivi au wakapelekea kule, hapana. Lakini hawa Houthis wana silaha za kutosha. Houthis ni jeshi kabisa ambalo ni jeshi la nchi nzima, licha sio jeshi la nchi, lakini nchi na polisi wake. Hawa ni chama fulani tu waliojitengeneza, lakini kwa kweli wana nguvu sana, wana nguvu sana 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 kuliko hawa vyama vingine ambao vidogo vidogo vilivyotengenezwa. Yani Iran kwanza ni serikali, ila achana, Iran ni serikali, lakini hawa ni makundi madogo madogo ambao yanasema kwamba wao wako tayari kupambana na mtu yoyote ambaye atakayeingia kwenye anga zao na wanaliwezesha kabisa. Angalia hawa sasa hivi unawaona ni jeshi la Marekani, unaona hao ni jeshi la Marekani. Ona kibarua hicho baba, kione huko. Sasa kazi imekuwa ndio hiyo, watu hali imefika hapo, alafu unaambiwa kuna mjinga mjinga unakuja kumkuta anakuambia bwana, Marekani sijui ipo hivi, Marekani ipo hivi. Hawa wote ni watoto wa watu, hawa wote ni vijana wa watu, hawa wote ni wababa wa watu, hawa ni wadada wa watu, hawa ni wamama wa watu, ambao kuna familia wametoka kwenye familia ambazo wenyewe watu wake wanategemea watoto wetu wameenda sehemu fulani, wanaenda kushinda, wanaenda kuwa chochote, lakini mwisho wa picha wanakuja kuishia kama hivi. Wewe unategemea kama kitu kinaenda kama hivi, unategemea nini? Yani watu wanainamishwa kama kondoo hivi, vichwa chini, yani hali ndio hiyo. Hawakuonyeshi hizo, si tunajaribu kuzionyesha. Kwa sababu gani? Tunasema tu wacha zifike, acha zifike mzione, lakini huwa hata hatuna mchezo. Kwa sababu gani? Ukifanya hivyo moja kwa moja inawezekana hata akaunti ikaondoka. Yani hao ni kawaida, yani ni vitu ambavyo washavitangaza. Wakisha kuona unatangaza vitu kama hivyo au unaonyesha vitu kama hivyo, wao hawataki. Wao wanachotaka bana, tangaza upande wa pili, wanamalizwa, wanafanywa hivi, yani zile ndo urushe, zile ndo wanavyotaka. Lakini kwa kweli kinachoonekana kitasemekana, kiwe ni kizuri kiwe kibaya, pande zote mbili watu watakachokiona akisema hiki ni kibaya, hiki ni kizuri, kile kimekuwa hivi, kile kimekuwa vile. Lakini kwa wao binafsi wanasema kwamba msiseme chochote, hata kama kiwe kibaya kiwe kizuri, kimezeni. Na Houthis kazi yao inaendelea. Unakumbuka 2022 kipindi cha Hamas walipokuwa wanapigana na Israeli, walishika kule upande wa Red Sea. Ile bahari hakuwa hakupiti meli zote za wanaitwa nani za Israeli walikuwa wamezisimamisha, alikuwa hazipiti. So sasa hivi wamesema tumerudi rasmi kwenye hii vita, tumerudi rasmi. Na wakirudi rasmi, yani waseme tu tumerudi rasmi, lakini wasirudi. Lakini wakirudi rasmi, wakishika kule Red Sea, na Red Sea ndo bahari hii hapo Hormuz ni padogo tu, aliposhika Iran ni padogo tu, panapita mafuta na vitu vidogo vidogo, ni sehemu pa kupitisha tu mafuta, kwa sababu ni karibu pale kupitisha mafuta shortcut. Lakini ile Red Sea ndo dunia nzima inaangalia pale, dunia nzima, iwe ni Afrika, iwe ni Asia, iwe ni Europe, iwe ni wapi, wanaangalia ile Red Sea, ndio dunia yote inazunguka pale. Na wale 30% wao wapo karibu na kuicontrol pale, na walicontrol 2022. Mtu wote mwenye kumbukumbu anaweza kukumbuka 2022 waliwatesa sana Waisraeli, walikuwa wanawashambulia, walikuwa wanashambulia meli zao, walikuwa wanashambulia vitu vingi. Sasa hivi wanadai, wanasema tunataka ile Red Sea tunaifunga, na wanatuma onyo. Kuna video kadhaa nazo hapa nitawaonyesha. Wanatuma onyo, wanadai kwamba tunafunga. So wakifunga hakuna chochote sasa.
Ina maana akifunga amefunga, hakuna cha uongo, hakuna cha msalie mtume, mambo yatakuwa ni magumu. Mimi na wewe ndo tunaanza kula tu nini, tutakula chumvi. Kwa maana wewe huna meli, mimi sina meli, tunategemea wenzetu ndo walete, sisi tunaenda kununua tu taratibu. Sasa kama wao wakibanwa, mimi na wewe tunaenda wapi? Hatuna ujanja, inatukubidi tu tunyanyue mikono juu, tukubali matokeo. Yaani hiyo tu, hakuna jinsi nyingine. Yaani tukubali matokeo bana, mmeshinda bana, mmewezesha bana, mmefanya kila kitu bana, fanyeni mnavyotaka kufanya, sisi tunawasindikiza. Yaani nabakia hivyo tu, tuambie sisi tunawasindikiza, kwa sababu Houthis kuna kipindi nakumbuka walitupa missile zilikuwa zimeenda kupiga kule EU, walitupa zile missile za kwenda kupiga kule Saudi. Ni kipindi walikuwa wamepatana ile vita ya vuta ni kuvuta ambazo za hawa wajinga wajinga tu. Sasa hivi na tena wamerudi. Tuangalie hiyo video sasa hivi.
Yemen's Houthis have entered the war, launching attacks against Israel in after weeks of threats.
Sikiliza hii vita.
Yemen's Houthis have entered the war, launching attacks against Israel in after weeks of threats.
Ngoja niongeze sauti kidogo.
Yemen's Houthis have entered the war, launching attacks against Israel in support of Iran. The group controls most of northwestern Yemen and the capital, Sana'a, and a significant portion of the coastline on the Red Sea, a vital corridor for global trade.
Ndio Red Sea. Hiyo ndo Red Sea sasa.
The Houthis' involvement comes as Iran is maintaining its effective closure of the Strait of Hormuz, where about 20% of global oil supplies transit. Now the Iran-backed group is threatening military action in the Red Sea if the waterway is used for, quote, hostile operations by the US and Israel against Iran. The corridor handles roughly 12 to 15% of global trade. The Houthis have proved they're able to strike targets far beyond Yemen. In 2022, they launched missile and drone attacks at Saudi Arabia and the UAE in response to their involvement in Yemen's civil war. One of the targets was Saudi Aramco's fuel storage facility in Jeddah. This is the aftermath of that attack.
Ndio hiyo naona waambia kwa sababu ilikuwa ni 2022.
They also carried out significant attacks in the Red Sea in response to Israel's war on Gaza and in support of Palestinians. The group targeted commercial ships linked to Israel and even hijacked at least one vessel. The fear now is that if the Houthis make good on their threats, it could further disrupt the global economy and worsen the conflict.
Ndio. Kwa sababu gani? Hao wakishaingia hii vita, basi dunia itakuwa ishaenda hivyo. Yaani tutegemee tu Mwenyezi Mungu atakapotupeleka, lakini mambo yatakuwa yameharibika, kwa sababu kule Red Sea ndio wao wameshika hivi, na pale 20% au 15% ya biashara zote duniani zinapita pale. Biashara zote duniani ambazo unazozijua ziende Afrika, ziende Asia, ziende Euro, ziende Marekani, ziko pale, zinapita pale. Sasa wale wakishasimamisha pale, kwisha. Unajua, tunaweza tukasema nchi za Waarabu zina utajiri mkubwa sana duniani, lakini hawana watu. Waarabu sio watu. Kwa sababu gani nasema Waarabu sio watu? Yaani hizi bahari zote zipo upande wa Waarabu, zimezunguka Waarabu kule Afrika, zimeenda hivyo. Mafuta yote yamezunguka kule Waarabu, ile Asia ile imeenda hivyo. Huwezi ukasikia kuna kisima cha mafuta Marekani, hapana. Ni ya kwenda kuchota kuyapeleka. Huwezi kusikia kuna kisima cha mafuta Uingereza, ni ya kuyachota huko kuyaleta kuyatumia. Yaani nchi za wenzetu zote wanaenda kuyachota kule, wanakuja kuwekeza kwao, lakini kule ndipo anapotoka, sijui yatoke Afrika, yatoke nchi za Waarabu, au yatoke kule sehemu za Asia kule, au yatoke sehemu za wanaita nini huko Afrika kwetu, lakini hatuna matumizi yake, sio ya kwetu. Yaani tu na wenzetu ambao hata hawana habari nayo. Bahari zote zinazofanya biashara duniani, meli na mameli na mameli ya dunia yote yanayopita yapo huko, yapo kule Asia na kule Afrika. Wao huko bahari zao hata hakuna mtu anazipigia mahesabu, kwa sababu biashara zote zinatoka upande wa kule kwetu na kule nchi za Waarabu, kwa sababu resources zote zinatoka kule, kama mafuta anatoka huko, Kama dhahabu ndio zinatoka, kama ni wanyama wanatoka upande wako, kama ni mifugo mingine inatoka huko, kama ni black stone, kama ni diamond, kama ni tanzanite, sijui hata kama ni majani ya chai yanatoka Afrika, kahawa inatoka Afrika, chochote kinachotoka duniani hizi zinatoka upande wa kule, wao wanafanya kuletewa huko. Sasa sisi bado tuko kwenye umaskini, wao ndo wanafaidika. Sasa Houthi amesema mimi nawakata. Huyo Houthi amesema nawakata, hakuna kulala na starehe, hakuna kulala na starehe. Sasa hivi kipigo kinaenda kile kile cha pale pale, hakuna kuchekeana. Yaani ni ile mambo ya kusema hakuna kucheka na kima. E bana, nashukuru sana guys. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys. Bye bye.